Hello guys, welcome back to my YouTube channel Purple Fox TV Kenya. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe, comment, share. By the way, kusubscribe inakuwaga free, na kama huja subscribe na kawe ni mgeni, make sure ume subscribe kwa sababu haina haja uone video na usubscribe. And today my people, leo niko ndani ya gym. As mimi nilikuwa nimewambia mapema, lazima tulete Onyi the Boxer. Hiyo interview wase wengi walikuwa wamegoja. And today leo nimewapuruvia. Leo tu acha ashare na sisi story. Ako hapa ndani ya hii gym. Yeah, twende hivyo cameraman wangu tuongee na Onyi. Yeah. Ako hapa anafanya mazoezi zake zenye eh? Onyi. Yo yo, uko fiti?
Niko chonjo chonjo
Si hadi leo tumekam hadi kukuona hadi. Utuambie vile hii boxing experience yako umekuwa umeiface aje? Yeah. Si karibia hapa cameraman tuongee na Onyi. Yeah, Onyi uko fiti?
Mimi niko chonjo kama kawa, zoezi nimechapa, niko poa.
Unaweza tuambia hii kazi yako kuwa boxer ulianzaje? Unaweza tuambia?
Boxing yenyewe nilianza, nilikuwa na inspire, nilikuwa naishi hapo coach, nikakuwa inspire na boy fulani. Boy fulani alikuwa anaitwa Moses Kinyua. Kuna mwaka fulani pia aliendanga akawakilishanga Kenya Commonwealth. Na alienda kuja na silver. Sasa yenyewe alinipatia motisha, nikaona kama huyu kijana pia anaishi ghetto na amewakilisha, amekuja na silver. Pia mimi naweza jikakamua pia mimi mwenyewe ndio akanipa motisha, ndio nikaanza pia mimi kufanya mazoezi. Pia mimi niwe kama yeye.
Na nini ingine ilikumotivate kwa kuwa boxer, unaona?
Na nilirudi pia nikagundua babangu pia yenyewe kumbe pia alikuwa bondi. Baadaye nikichukua vitu zake nikagundua kumbe pia budangu pia alikuwa pia bondia. Na kuna mwaka pia niliona certificate zake za intermediate na manovice, pia nikajua kumbe hii ni kitu pia ilikuwa kwa. Sasa ilizidi kunipa motisha. Nikaamua mazee wacha nijikaze pia mimi.
Pia bado Onyi, kuna interview fulani tuliona ukifanywa na KTN, si ndio? Tukasema ati uliona sijui nani akipigwa ukaenda ukamsaidia. Unaweza tuambia hiyo story ilikuwa kuhusu nini?
Alikuwa anapigwa kwa ring ama ilikuwa ni nje nje?
Hivi nje ukaenda ukamsaidia. Ama
Kuna situation watu kadhaa, si hata mmoja. Watu ambao nimekuwa nikiwajua, lakini sasa kutumia ile nini yangu, ile nidhamu yangu ya boxing, nikawa separate ngome yenyewe. Vita ni kitu haiwezi saidi. Vita sio kitu ya maana. Kuna wenyewe wenyewe mmesota, nyinyi wenyewe ni mahustler, mnapigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa ni haja gani? Unajua hata si kitu ya maana hiyo.
Si hadi Onyi utuonyeshe vile hadi sticks za boxing, unaona? Hebu tupige hapo zoezi kwanza tuone kwanza.
Boxing waga, lazima ujue kupiga hiyo jab. Boxing lazima waga,
Yes. Sa ukirusha hivi ndo jab.
unapiga, na make sure unapiga to the inside ndani. Alafu kuna hiyo kulia, alafu kuna hiyo 1 2. Unaona? Hiyo sasa ndio ma basic punch. Kuna hiyo jab, kuna right, hii ni left, kuna right alafu 1 2. Hizo sasa ndio ma basic punches. Alafu hizi zingine tu ni za kuongezea. Mtu akiadvance kisha kwa mdedi, utakuwa unajua kupiga uppercut, unajua kupiga left hook, hizi vitu za kuja automatically on dead.
Kuna sasa bado kuna
Sasa ndio nakwambia hizi ni advanced passes. Hizi sasa ni vitu zinaingia na wewe mwenyewe ukiwa unaendelea sasa, ukishaanza kwa ule udedi.
We sasa we kama Onyi, si ndio? Huko nje kuna watu wengine wamekuwa wakitrain boxing lakini watumii uboxer yao kwa njia poa, wanatumia kupigana, si ndio? Unasemaje kuhusiana na hiyo jambo?
Mimi watu kama hao wenyewe mimi nimewakashifu, lakini discipline ndio imeniwezesha hizo miaka zote imezidi ili niweze kukabiliana na watu kwa ring kuwashinda, lakini kwa sababu ukiwa watu wewe ni mtu mchokozi, wapiga piga watu unapiga watu mtaani huku kwa ring, nakwambia wewe utatoboa. Mambo yako yenyewe itakuwa ngumu. Lakini ni vyema mimi nilichukua hii ni kama kifaa, ni kama tool ili niwezeshe kusurvive katika hii mazingira hii. Unaona kule naishi huko. Sasa lazima niwe na discipline ili nijue vile nitakavyoishi na wenzangu.
Na watu wamekuwa wakiulizia uliendanga wapi? Unaweza waambia aje uliendanga wapi? Ulipotelea wapi yani?
Ni si ati nilikuwa nimepotea kwa ubaya, ni vile yenyewe mambo mwenyewe muona vile imekuwa iko nini. Hakuna shughuli hata moja Moja imekuwa ikifanyika. Kufanya hiki lakini ikifanyika. Sasa imebidi kwanza nisafishe kila kitu nilikuwa nafanya ili mambo yarudi kawaida, lakini vile mambo yarudi kawaida, sasa nitakuwa naendelea na malengo ambayo nilikuwa nayo kwa maishani.
Na tumeweza kuona una train watoi, si ndio? Watoi mbona uliamua kutrain watoi, si watu wakubwa, si ndio? Waweza tuambia aje?
Unajua nimerudi nikagundua, unajua vile saizi pia miaka zangu zimeenda, nikaona ili afadhali nipitishe niwape nipitishe hiki nini yangu kwa vijana au watoto wadogo, kwa sababu nimegundua huko nchi za ng'ambo wanachukua vijana wadogo ili wanakuza. Ukikuza mtoto katika hiyo nidhamu, maisha ngumu, atakuwa perfect na atakuwa mzuri kabisa akigrow.
So far wewe ukiwa kwa boxing hiyo ilitangwa boxing? Umeshinda nini ngapi? Ma cup ngapi?
Unajua kuna professional, kuna amateur. Hivi sasa mimi nimecheza mechi mingi, nimecheza mechi karibu 37. Nimeshinda mechi karibu 30 hivi, zingine pia nimepigwa, zingine pia mimi nimepigana. Zingine nimepigana knockout ile mbamba na pia mimi nikapigwa no. Unajua ni mashindano. Lazima uwe na changamoto.
Sasa utarudi kwa kuwa boxer tena ama usha retire?
Hivi sasa mimi hivi sasa ni yangu haswa ni kukuza vipaji. Vipaji. Hizi at least angalau pia niwape hiyo kijiti.
Sasa watu watakupata aje? Tuseme kuna wazazi wanataka utrain watoto wao, si ndio? Wanaweza kupata aje?
Ukitaka kunipata siku unakuja tu kwenye gym inajiita Fitness Hub.
Hii gym inaitwa? Na iko pande gani?
Iko Kariobangi South, iko Kariobangi South hapo ni maitwaje?
Ambia watu mali. Discipline.
Desping hapo hivyo. Kuja tunauliza Vision. Ninauliza Fitness Hub, utanipata hapo. Onyi yule mbaya kwa hapo nakuza vipaji.
Tuseme hapo nje kuna maboksa wako hapo, si ndio? Kama wewe. Si obvious kuna maboksa wenye wameenda wakatrain boxing, si ndio? Lakini watumii hii opportunity yao kwa boxing, si ndio? Wanaenda hapo wakitishia watu, wakiwadhulumu. Unaweza wapea advice gani?
Mimi unajua siwezi kupatia advice kwa sababu mimi siwezi kuwa wao na huwezi kuwa mimi. Kila mtu kuna vile Mwenyezi Mungu alimu. Mara mingi nafaa tumtegemee Mwenyezi Mungu na wewe mwenyewe ujiamini. Na si ati wewe chochote ambacho unachopata ni kama vile unajua hiki ni hiki unajua sasa ni kama discipline, hiki ni kama chombo Mwenyezi Mungu alinipatia ili niweze kuitumia vilivyo. Si ati eti kwa sababu nimepata hiki chombo niweze kudhulumu wanyonge, hamna. Hiyo si baraka.
Shukran my people, umesikia maono ya Onyi. Mkitaka kumpata mkuja hapa Kariobangi South, si ndio? Hawezi peana hadi info. Hawezi peana hadi info. Number.
Info tapeana, msiwe na wasiwasi. Robert atawapatia.
Shukran my people, make sure umesubscribe channel yangu Purple Fox TV Kenya. Msahau kusubscribe, comment, share, like.
Robert ni studio yangu.